Nikiangalia katika comment za watu wengi sana ambao wanaotufuatilia kupitia hapa Masjid Songea TV muda huu, wengi sana shekhe wanakuombea dua, lakini pia akiwepo ndugu yetu Bwana Muhammad Isa Mtamwa, huyu yuko katika soko la Mchikichini Karume hapo, lakini pia naye anasema anatupata vizuri, japokuwa yuko katika biashara zake, lakini kwamba moja kwa moja pia anakuwa ni mwenye kufuatilia vipindi kama hivi.
Amin, amin, jazakumullah.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini pia ndugu yetu huyu Bwana Muhammad Isa Mtamwa, yeye ana swali moja kabla bado sisi ambao tulikuwa hadhira hapa hatujaanza kuuliza maswali yetu, basi tuanze naye ndugu yetu huyu ambaye yeye swali lake linasema kuwa, nalisoma kama lilivyo, na imani shekhe, kama litakuwa limepindapinda basi utakuwa unao uwezo wa kulinyoosha swali lake hili. Anasema, je, malaika aliyebaki ndani yetu anaweza kuwa ushawishi wa sisi kufanya maovu? Hili ndiyo swali lake. Limekaaje shekhe? Utajua zaidi kuliko mimi. Anasema, je, malaika aliyebaki ndani yetu anaweza kuwa ushawishi wa sisi kufanya maovu? Hili ndio swali la bwana wetu huyu, jamaa yetu, ndugu yetu Muhammad Isa Mtamwa. Kwa inshallah, kwa sisi ambao tuko hapa, basi nasi pia vile vile tuandae maswali yetu, wakati huo shekhe akilijibu hili. Karibu sana shekhe.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Swali sijajua ndugu yetu Mtama alipokwama, inawezekana alikuta katikati. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fil qalbi lammatani, lammatun minal malaki wa lammatun minal adu. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna shawishi mbili. Shawishi ya kwanza inatokana na malaika, iadun bil khairi wa tasdiqun bil haqq, ni kumshawishi mtu kutenda kheri na kuikubali haki. Huu ni msaada Allah ametupa, pamoja na kutupa msaada wa mafundisho ya dini, pamoja na kutupa msaada wa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waalimu wanaotufikishia dini. Allah akaweka mazingira ya kheri ipokelewe katika moyo, akatuwekea msaada wa malaika ambayo nafasi yake ni kushawishi kheri tu, na malaika hawezi kushawishi uovu. Walamma min al-adui, na ushawishi mwingine unatokana na adui, kwa maana sheitani, ambao ndio inaitwa alwaswas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Kwa malaika hawezi kutushawishi kufanya ubaya, lakini kama kuna ubaya tunaofanya, ima ni athari zilizobaki mioyoni mwetu zinazotokana na juhudi ya Ibilisi au wale maadui wengine, namna gani tumewapa nafasi ndio wanaweza kuwa wametushawishi kufanya maovu. Hadha walau ala wa alam.
Naam, bila shaka swali shekhe hilo amelijibu kwa vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo moja kwa moja sasa, kabla bado hatujarejea kwa wenzetu ambao waliokuwa wakitufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Masjid Songea TV, kupitia katika kipindi chetu hiki cha dawati la Masjid Songea, basi moja kwa moja tukaribishe maswali ya hapa. Kama itakuwa unalo swali, basi uje hapa mbele, na utakapokuja hapa kwa ajili ya kuokoa muda, moja kwa moja ingia katika swali, moja kwa moja ingia katika swali, unatena jina, moja kwa moja unaingia katika swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Mikdad bin Abdullah Ibn Yusuf. Swali langu shekhe, ulisema kwamba kuna maadui watatu. Sema adui wa kwanza ni sheitani, adui huyu ambaye amefungwa na Allah tabaraka wa taala unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ukasema kuna adui dunia yetu hii ambayo tuliokuwa nayo, lakini pia kuna adui nafsi. Swali langu, ukasema kwamba nafsi pia anaweza akawa ni miongoni mwa watoto wa Ibilisi yule ambaye amefungwa, sababu ana wenzake. Sasa swali langu liko hapa kwamba huyu shetani kashafungwa na huyu nafsi ndo kijana wake. Hapo huoni kwamba itakuwa ndio yale yale kwamba tunaweza ushawishi ukawepo kutokana huyu shetani bado ana mianya?
Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Al-a'da'u arba'atun, maadui ni wanne: ash-shaytanu, an-nafsu, al-hawa, ad-dunya. Sheitani anatumia ushawishi wake kuuweka katika nafsi. Nafsi siyo mwanaye wala
Halo. Naam, una swali mama, una swali?
si mwenziwe na sheitani, lakini ni eneo ambalo sheitani analitumia. Ndio maana Allah akasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas.
Ukauliza swali moja.
Kwa hiyo athari za ushawishi wa sheitani ambazo amezifanya katika kipindi chote alikuwa hajawekwa kando, hajadhibitiwa, zinaweza zikawa zimebakia kwenye ile nafsi, na hivyo ile nafsi ikaendelea kumharibia mtu.
Tuko live hapa, bora kuuliza swali moja kwa moja. Jina wakati wa kuuliza utaliza.
Jukumu tulilopewa na Allah ni kufanya juhudi ya kuzitakasa nafsi zetu, na kuzitakasa nafsi zetu ni kuziweka katika imani na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikisha kila zile sifa ambazo ni mbaya zinazokataliwa na dini kama hasadi, chuki, mfundo na kadhalika hazipati nafasi katika nyoyo zetu, na hilo linawezekana. Kwa hiyo nafsi zetu zitaendelea kutuharibia. Ndiyo maana yanaonekana maasi kufanyika pamoja na kuwa sheitani kafungwa, kwa sababu hii nafsi imekwisha athirika na kuzoea maasi, na hivyo haiwezi kuwa kwa sababu tu sheitani kafungwa basi ndio iwe moja kwa moja sasa huyu mtu amebadilika. Hata mahala palipokuwa panavujiwa na maji, ukifunga maji yaliyokuwa yanavujia hapawezekani kuwa pakavu saa hiyo hiyo. Kwa hiyo haya mabaya yaliyokuwa katika nafsi, ima kwa sababu ya tabia yake nafsi la amaratun bisui, au kwa sababu imeshaathirika na ushawishi wa sheitani hakadha, au imeishi maisha ya kutii hawa. Kwa hiyo ni madhaifu ambayo sheitani alipatumia kama mahala pa kupandikiza, kwa sababu baadaye nafsi ndio itakuwa inaagiza vitendo anavyofanya mtu. Kwa hiyo bado msaada ni mkubwa pale ambapo Allah Jalla Jalalu alipomdhibiti sheitani ili tupate nafsi ya kusafisha. Manake kama maji yalikuwa yanalowesha mahala, basi tunataka pawe pakavu, tunadhibiti kule yanakotokea, alafu tufanye namna ya kupakausha pale. Hadha wallahu a'la wa a'lam.
Naam, bila shaka shekhe amekwisha lijibu swali hilo, na moja kwa moja, ngoja kidogo twende kwa zamu kwa wenzetu ambao wanatufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Masjid Songea TV mubashara muda huu. Shekhe, tunafuatiliwa na watu wengi sana, kwa tutajaribu tu kidogo kudodosa dodosa, na wengine inshallah watatuia radhi, ikibidi basi inshallah tutaweka pembeni maswali, inshallah tutauliza siku nyingine. Lakini moja kwa moja pia niko na swali hapa, labda pengine tupate nafasi ya wenzetu wa nchi za nje. Kuna mama mmoja, yeye anahitaji kuuliza swali lake hapa moja kwa moja, anatokea Bujumbura. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salama.
Haya, shekhe uko naye hapa na uko live kupitia Masjid Songea TV sasa hivi, nafikiri unatupata. Kwa kuwa shekhe yuko hapa, basi inshallah unaweza kumuuliza swali lako, lakini taja kwanza Jina lako, lakini pia na unapotokea na iki moja kwa moja, kisha uulize swali lako. Karibu sana Hajat.
Asante baba. Sasa mimi hapa nimebanwa na kazi kidogo. Baba, hapa niko nasikilizwa kwenye sauti.
Aha.
Mikono imejaa unga wa ngano, na wageni nitafutulisha hapa.
Aha.
Hata kilipo ingine mimi nitauliza swali, usio na wasiwasi baba.
Basi inshallah dua.
Nitauliza swali.
Asante, asante, shukrani sana kama unatupata, asante. Haya, kwa muda huu anasema mama amebanwa kidogo Hajat, kwa inshallah
Hakuna wasiwasi. Yo, ni wanaume, walikuwa wanaume, ni wanaume wawili. Wanne. Ndio walimsukuma kama watatu.
hiyo ni itakuwa ni nje ya nani? Ah, sawa. Haya, moja kwa moja sasa lije swali la hapa kabla bado hatujaingia mtandaoni tena. Karibu kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Hamisi. Mimi shekhe, swali langu nitaliulizia kuhusu suala la Lailatul Qadr.
Naam.
Na maswali mawili kiufupi, lakini yote yako katika mtazamo huo huo. Swali la kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam.
lakini watu wakamdadisi Mtume na kutaka kujua inapatikanaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna akwali. Mtume mara kwanza alisema kwamba ipo katika masiku ya witri, lakini watu wakadadisi tena kutaka kujua, akawaambia tena kwamba ipo katika masiku 10 ya mwisho. Sasa kwanza nilitaka nijue hapo kwamba je, kauli hizi za Mtume, kwa sababu Mtume la yantiqu anil hawa illa wahyu yuha, katika kauli hizi za Mtume zilikuwa zina nasikhi zile kauli za kwanza ambazo yeye mwenyewe alikuwa anazitoa. Kwa mfano aliyosema kwamba ipo katika masiku ya witri, na kwa sababu siku za witri inaanza mwezi mosi Ramadhani. Kwa hivyo je, hii ilikuwa ina nasikhi hii kauli ya pili ya kwamba katika kumi la mwisho ilikuwa inafuta hii kauli ya kwanza kwamba ni siku za witri, inawezekana hata mwezi 3 Ramadhani, au iko hivyo kwamba hata mwezi mosi Ramadhani, mwezi 3 Ramadhani, mwezi 5 Ramadhani inawezekana kupatikana siku za Lailatul Qadr. Kwa hivyo kama ni hivyo ahwan. Lakini la pili, swali la pili ni kaifia ya kuipata hii Lailatul Qadr. Je, Lailatul Qadr anaipata mtu wa aina gani? Ni mtu yeyote ambaye utapita ule usiku akiwa yuko macho, au ni mtu ambaye utapita ule usiku akiwa kwenye ibada ya aina fulani, au itapita ile siku akiwa kwenye maombi? Ni yupi ambaye atafaidika na upatikanaji wa Lailatul Qadr? Atafaidika nani? Ndio maswali yangu shekhe yako hapo.
Inshallah khair. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Maswali ya ndugu yetu yapo katika Lailatul Qadri. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir, utafuteni tafuteni kuupata usiku wa cheo katika kumi la mwisho. Sheikh amesema pia kwamba limezungumzwa witiri katika witiri za, lakini kuna nyingine. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka anataka aingie msikitini azungumze na masahaba, awaambie Lailatul Qadri ni lini, hasa bitahdid. Akakuta kuna watu wawili wana ugomvi, akasema nilitoka kwa ajili ya kuja kukujulisheni Lailatul Qadri ni siku gani, lakini kwa sababu ya ugomvi wa wale elimu yake imeondoshwa na huenda ikawa kheri kwenu. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa je, ile kauli ya kwanza inafuta ya pili? Hakuna kauli iliyofuta nyingine. Ni maelekezo ya kwanza, itafuteni katika kumi la mwisho, maelekezo ya pili ndani ya kumi la mwisho katika witiri. Sasa huku wanachuoni katika kutafsiri, tena ulamaa wa tafsiri wamejaribu kuangalia kumi la mwisho, kumi. Je, katika mwezi unaoishia 29 kumi itakuwaje? Kumi ina maana itakuwa ni kuanzia 20 20 mpaka 29 zinakuwa ni siku 10. Kwa hiyo wakaitafuta witiri katika 10 hizo zinazohesabu kuanzia 20. Kwa hiyo wakaipata 22, wakapata 24, wakapata na 26. Yaani hizo zinaitwa ni witiri kwa kuhesabu mwezi ambao unaishia na siku 29. Tukisema 10 la mwisho, tukichukua ile 1 mpaka 9 itakuwa sio 10, labda ni mbabi taghlibi kwamba kwa kweli imekaribia kufika 10 iitwe 10. Kwa hiyo wakahesabu sasa kuanzia 20 ili tupate 10 kamili. Kwa 20, 21, 22 kawa witiri. Sawa. 23, 24, 25 kawa witiri ambayo ni 6 sasa. Hivyo ndivyo ambavyo walivyohesabu. Lakini kama mwezi utaishia 30, maana yake ile 21 mpaka 30 ndio 10. Kwa hiyo itakuwa witiri ni 21, 23, 25, 27. Kwa hiyo haya maelekezo ya Bwana Mtume salama, hakuna hadithi iliyofuta hadithi nyingine, lakini namna ya kuhesabu wanachuoni katika kutafsiri yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamehesabu kwa njia tofauti kama hivyo ambavyo nilivyoashiria. Lakini kauli nyingine ni za wanachuoni ambao walikuwa wakifanya ibada katika yale masiku, siku ambayo walikuwa wanaiona ina mambo ya kipekee, mara nyingi ilikuwa inatokea ndio ile wanasema kuamkia 27. Sasa hiyo ni matokeo ya walivyoona, lakini miongoni mwao Imam Shafi anasema haishindikani Lailatul Qadri kuwa ipo katika Ramadhani yote, mahala popote inaweza ikawa sawa sawa katika 10 la mwanzo au la pili au la tatu. Kwa hiyo cha msingi sisi tutumie haya masiku yote. Swali la pili, anayefaidika na Lailatul Qadri ni nani? Lailatul Qadri ndugu zangu ni wakati, na wakati unapata thamani kwa kile kilichotiwa ndani yake. Wakati ni chombo, chombo kinapata thamani kwa kile kilichotiwa. Sasa kile chombo kimekuja chenyewe ni cha thamani, ukikiweka mule, utakachokiweka mule kikiwa ni kitendo chema, kitapata thamani kubwa kwa baraka ya ule wakati. Kwa hiyo atakayefaidika na Lailatul Qadri ni yule ambaye ndani ya Lailatul Qadri atakuwa anatenda kheri. Na Lailatul Qadri haianzii saa 6 usiku wala saa 8 usiku, inaanza baada ya jua kuzama. Jua likizama, si ndio usiku umeingia? Ndio ishaanza Lailatul Qadri. Salamun hiya hatta matla alfajr, kichomoza alfajiri ndio mwisho wake. Kwa hiyo tujitahidi kutenda kheri ndani ya haya mausiku, ili ile siku ambayo itakuwa ni ya Lailatul Qadri hiyo imeondoka, imebeba yale matendo yetu mema yatakayoenda kuhesabiwa kama matendo yaliyofanyika miaka 80. Nadhani imetosha. Wallahu a'la wa a'lam. Shukran.
Asante sana Shekhe, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Moja kwa moja tuingie kwa wenzetu ambao waliokuwa wakitufuatilia kupitia hapa Masjid Songea TV na mpaka sasa tuko nao. Mmojawapo akiwa ni Bwana Haji bin Isa, huyu anatufuatilia kutoka Ilala. Yeye ana maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza anasema kuwa Shekhe, mimi nauliza hivi inakuwaje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anaumwa na ugonjwa wa kusababishwa na jini wakati majini wamefungwa? Hili ndiyo swali lake la kwanza hilo. Alafu kisha swali la pili akasema, Shekhe, iwapo nimekaa, yani hili ngoja nilihadithie tu hivi hivi. Anasema yeye iwapo amekaa sababu ana haja yake mwenyewe, jambo fulani ana shida nalo kwa Mwenyezi Mungu, akakaa huyu bwana katika muda ambao ni mzuri miongoni mwa mida ambayo imetukuzwa kama vile usiku, lakini pia vile vile akawa na yakini moja kwa moja 100% anamwomba Mwenyezi Mungu juu ya jambo lake lile, Mwenyezi Mungu amkidhie hiyo haja yake katika hali ya utulivu kabisa. Tena akaweka kabisa yeye ana yakini 100%. Na kwa kusema hivyo shekhe, nafikiri hata asilimia yenyewe hii hapo unaiona 100%.
Naam.
Lakini baada ya hapo sasa lile jambo ikawa halikuwa.
Sasa anajiuliza kwamba inakuwaje, wapi amekosea? Sasa anasema kwamba shekhe, hapa ikiwa namna hivi mimi nifanyeje? Anahangaika huyu muumini kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo hili ndio swali lake la pili. Karibu sana shekhe.
Swali la kwanza, mtu anaumwa anasumbuliwa na majini na hali ya kuwa Ramadhani wamefungwa, inakuwaje? Waliofungwa ni mashaitani wanaoshawishi watu kumwasi Mwenyezi Mungu, almarada, wale wakorofi zaidi.
No.
Lakini changamoto za maradhi kama hayo inatokana na majini wa kawaida na jambo ambalo halizuiliki, linakuwepo tu, kwa sababu kilichokusudiwa ni zile hali za kiimani za watu kushawishiwa maasia. Na hawa majini wamepambanuka katika hali tofauti kama sisi wanadamu. Wengine wana tabia za ovyo kama sisi wanadamu, za uonevu na kadhalika. Kwa wale wapo katika maisha kama kawaida, kama ambavyo hata watu wasiofunga na unawakuta wana sura zinaonekana za Kiislamu, wapo na wanaendelea na maisha, na wale majini pia wako hivyo. Nataraji Allah atujalie kufahamu.
Allahumma amin.
Anafanya bidii ya kumwomba Allah shida zake, na anaomba akiwa na uhakika, hapa mimi kama ni penalty nimefunga na goli kabisa, hapa nimepatia, lakini sasa yale mambo nayomuomba Allah siyaoni. Yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil au ma lam yadu biithmin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, dua ya mmoja wenu itajibiwa. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ameweka sharti, ukiomba atajibu. Atajibu muda wa kuwa dua imekamilisha masharti. Miongoni mwa masharti ni kama huo utulivu ambao ndugu muulizaji aliyozungumza, kumwomba Allah bila kumwekea sharti. Usimwombe Allah, ya Rabbi, yule mtu aliyeahidi kununua nyumba yetu mlete basi aje alipe. Wewe muomba tu, muombe Allah nyumba iuzike tu, usimpangie mpaka amlete yule mliongea naye jana. Wewe muombe nyumba ifanye nini? Iuzike. Inawezekana akaja mmoja kama kasukumwa na nini, akafika akanunua, jambo likawa limepita. Mara ngapi ulipanga na mtu na haikutokea, akaja mwingine jambo likawa. Amemwomba Mwenyezi Mungu, hajaona majibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atajibiwa tu mmoja wenu atakapoomba, muda wa kuwa hajafanya haraka. Haraka, masahaba akauliza, wama alistijalu ya Rasulullah, istijali ni nini? Kutaka haraka, pupa. Akasema ni mtu kusema nimeomba sana, lakini sioni chochote. Kwa hiyo ahadi ya Allah ni kujibu na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dua yako ndugu unaitufuatilia imejibiwa. Ibn Athaillah al-Iskandari alisema hivi, la yakun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi fi ad-du'ai mujiban liyasika fahuwa dhamina laka al-ijabata fima yaktaruhu laka la fima taktaruhu linafsik wa fi al-waqti alladhi yuridu la fi al-waqti alladhi turid. Msalie Mtume Muhammad. Ibn Athaillah anasema kusiwe kule kuchelewa kupewa ulichoomba pamoja na kuwa umesisitiza katika kuomba, kusiwe ni kwenye kukufikisha kwenye kukata tamaa, kwa sababu Allah alishachukua dhamana ya kukujibu dua yako, lakini katika atakalokuchagulia sio utakalochagua mwenyewe, na katika wakati anaotaka sio wakati unaotaka wewe. Wewe inawezekana una mwanao anasoma darasa la 4 au anasoma form 2. Toka alivyoingia form 2 anakung'ang'ania, baba naomba simu, ninunulie simu baba. Mwanangu simu itakuharibia masomo. Anaenda akirudi anabadilisha mbinu, baba anajua mwalimu ametuambia atatutengenezea grupu, yeye anatutumia past paper kwenye grupu. Naomba simu baba, ambia subiri nitakununulia simu kisha fanya mtihani wa form 2. Sawa, uwezo wa kumnunulia simu unao, lakini unajua simu ni madhara kwake, huwezi kumpa. Allahu Rabbul Alamin, Allahu Rabbuna wadudu. Na yeye anasema huwa a'lamu bikum, yeye Allah anakujueni nyinyi waja wake. Idh anshaakum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, toka anakuumbeni kutokana na udongo anamuumba baba yenu Adam, na vile mnavyokuwa viluilui matumboni mwa mama zenu, anakujueni vizuri. Allahu latifun biibadihi, Bal khabirun bihim, anawajua vizuri. Kwa hiyo inawezekana sana kwa ufahamu wako na unavyojua wewe, hicho unachoomba ni maslahi 100%, lakini Allah akikitazama anaona madhara kwako. Sasa hakupi kwa wakati ule, lakini dua inajibiwa katika namna tatu. Ima Allah akakupa ulichoomba au mfano wake, au akakuepusha na janga ambalo lilikuwa likufike akalizuia kwa baraka ya kuomba kwako dua. Na sote hakuna anayejua janga linalomjia. Ingekuwa mtu anajua asingepanda bodaboda ambaye alipofika Keko mguu ukavunjika. Angeakhirisha, angetembea kwa mguu akapita Kilwa Road. Lakini kwa kuwa hakuna anayejua, sasa hata ukija ukiepushwa wewe hujui kama umeepushwa, lakini thik billah, wewe muamini Allah kwamba Mola wako anayekujua amekuepusha na jambo ambalo yeye alikuwa analiona unaenda kukutana nalo, lakini yeye amelizuia, umepita salama. Njia ya tatu, Allah anamuwekea mja wake akhera, na hiyo ni kubwa zaidi. Imekuja kwamba siku ya Kiyama Allah atamwita mja wake, ataambia, unakumbuka uliniomba siku moja unataka bodaboda? Ambia ndio ya Rabbi, nilikuomba. Ulipata? Ndio. Nakumbuka kuna siku fulani uliniomba kwamba nikupatie mke wa pili atakayekuwa na swali kwa sababu ya kwanza aswali. Sema ndio nakumbuka, nilikupa, ndio nilimpata mke mwenye sifa hizo ya Rabbi. Unakumbuka kuna siku uliomba jambo kadha wa kadha, ndio ulipata, sikupata. Kaambia mambo yako nilikuwekea huku. Bwana Mtume wa salama anasema yule mja atatamani dua zote alizoomba duniani zisingejibiwa, awekewe kule, kwa namna atakavyokuta ile surprise ya kule ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndugu yetu aliuliza swali, dua zako endelea kuomba kwa mtindo huo huo, na wakati unaomba usihuzunike. Ukiwa unatamani upate, hebu jiliwaze kwamba hii muda wako sijapata, Allah anatafuta wakati sahihi wa kunipa kwa elimu yake, kwa sababu elimu yangu ni ndogo, lakini pia inawezekana ananiandalia akhera ambako nikiikuta itakuwa ni mahala nahitaji zaidi kuliko hata leo. Hadha wallahu a'la wa a'lam.
Naam, ndugu watazamaji wetu, sasa hivi tutaruhusu swali moja la mwisho kwa sababu kipindi chetu hiki tumekiwekea kawaida kuwa kinaishia saa 8:20, lakini mpaka sasa hivi ni saa 9 hii kasoro dakika chache sana. Lakini hii yote sio kwa sababu ya Sheikh, ni kwa sababu ya sisi wasikilizaji, wafuatiliaji. Hii yote ni kheri. Kwa hiyo inshallah swali la mwisho ili Sheikh tusimchoshe zaidi. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Tamim Abdulaziz Salum Mgalula. Sheikh, mimi na maswali mawili ya haraka haraka. Swali la kwanza kuhusiana na Lailatul Qadr. Kwa maelezo umeona umesema Lailatul Qadr inapatikana mara baada ya kuingia usiku, baada ya magharibi mpaka mapambazuko. Swali langu ni hapa. Kwa namna ya maelezo na ilmu uliyoitoa, mimi naona kwamba kila mmoja anaipata Lailatul Qadr, pengine kwa wanaofanya ibadati mbalimbali ikiwemo wanaofanya ibada ya swala. Je, hawa watu ambao wanaamka usiku miongoni mwetu wakifanya ibadati mbalimbali, hawa maanake wanaongeza tu katika zile amali njema ili kwa ajili ya yeye Lailatul Qadr? Hilo ndio swali langu la kwanza, nadhani nitakuwa nimeeleweka, maana mimi ni moja sijui vizuri Kiswahili. Jambo la pili, swali la pili shekhe, tunaambiwa sheitani laini alikuwa ni miongoni mwa kiumbe bora kabisa, anafanya ibadati mbalimbali.
Naam.
Kutokana na uasi wake kukataa sijida ya utii kwa Adamu alayhi salam, ikawa na sababu ya Allah tabaraka wa taala kumlaani. Lakini tunaambiwa mashetani wapo majini na watu, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya binadamu kutokana na kufuata nyayo za sheitani hatua kwa hatua, matendo yao yakawa yanafanana na sheitani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, matendo yao pia yanafanana na sheitani. Je, hii yatosha kusema kwamba watu wanaofanya matendo mabaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wao wana alama ya kuwa ni mashaitani?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuhimiza kuifuatilia Lailatul Qadri, alikusudia yale matendo ya ziada, alikusudia yale matendo ya ziada, kwa sababu yale ya kawaida ndio yalishakuwepo tu, yalishaingia kwenye kapu. Sasa kapu limeletwa, wewe unatakiwa ujaze vitu utakavyoenda kutumia kesho, unaweka vile vile tu. Yaani kapu yenyewe kwa kuwa ni mtu wa kula ugali na msasa, basi ndio umetia msasa na ugali wako mule, umetosheka tu kwa kosha, weka basi msasa imo, haina shida. Hapana. Weka na vitu vingine, kwa sababu huko unakoenda panahitaji uwe na package kubwa. Kwa wale ni sahihi kama Lailatul Qadri inaanzia hapo, ni sahihi kwamba isha yetu ya siku hiyo ipo katika Lailatul Qadri, tarawih yetu ya siku hiyo ipo katika Lailatul Qadri, lakini tuliambiwa tutafute, anayetuambia alikuwa anajua kwamba isha tutaswali na tarawih tutaswali, tufanye mengi zaidi ya kujaza katika ile kapu letu, kwa sababu ni fursa ambayo inapita, haitojirudia. Na yule ambaye amelala usingizi umemchukua moja kwa moja, ndio hivyo ameletewa kapu kubwa ajaze vitu, yeye katia chungwa mule, kapu limeondoka. Siku linakuja kapu la dhahabu, yeye anachukua chungwa tu mule peke yake. Kwa hiyo makusudio ya kuhimiza kuitafuta Lailatul Qadri ni kuzidisha kheri, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizidisha kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, hasa Lailatul Qadri. Makumi haya alikuwa na anaamsha na familia wanaamka kuswali. Lile swali la pili, je, hawa na watu ambao nao vitendo vyao ni vya kishetani ndani ya mwezi wa Ramadhani, inafaa kuwaita mashetani? Hatuwaiti mashetani, hatuwaiti mashetani, kwa sababu tunahitaji kuwalingania warudi katika haki, wamtie Mwenyezi Mungu. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Mtu unayemlingania anamuita wewe shetani, leo nikwambie muhimu wa swala, hawezi kuja. Utamwita ndugu yangu, samani, hivi unafikiriaje? Kuna jirani yangu ana kitoto kina miaka 2, kina miaka kiko darasa la pili, kina miaka kama 7 hivi, kipo darasa la pili. Kile kitoto Mwenyezi Mungu amekiruzuku na mwili wenyewe ni wa kitoto vile vile, yaani ni mtoto lakini na mwili nao wa kitoto. Toka Ramadhani imeanza, yeye aliamua kufunga. Wazazi wake akamwambia, sasa jana tukukuamsha daku usile, kula leo utafunga kesho. Alikataa, na wakati anakataa mama yake alikuwa anamtilia sambusa kwenye begi anaenda shule. Kakataa sambusa zisiwekwe mule. Ifika jioni yule mtoto saumu imekuwa kali saa 12 kasoro. Basi baba yake akasema mpeni maji, yani watoto saizi wanaruhusiwa kufuturu. Alikila alichopewa alitapika, mpaka muda wa futari akipewa anatapika, kabidi itafutwe dawa kuzuia kutapika. Wakataraji kwamba kesho atakubaliana na fikra ya kutofunga. Kafunga jana, kama sio juzi, nimeambiwa hajaacha kufunga hata siku.
Subhanallah.
Ni mtoto mdogo anatii amri ya Allah. Ili jitu kubwa ambalo lina naagiza maharage na chapati asubuhi inakuwaje? Na watoto hawa wapo majumbani tunawaona. Mtu mkubwa ajiulize kwamba mimi mkubwa nautafuta utoto wa kula mchana wa Ramadhani, wakati watoto wadogo wanautafuta ukubwa wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwanasihi ndugu zetu na tusiwaite kwa majina magumu. Wallahu a'la wa a'lam. Jazakumullahu khairan.
Ndugu watazamaji wetu kupitia Masjid Songea TV, kama tulivyosema awali kuwa hakuna jambo lolote ambalo lina mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hapa leo ndio mwisho wa kipindi chetu cha dawati la Masjid Songea, na moja kwa moja namshukuru sana shekhe wetu Sheikh Kasim Majaliwa, Sheikh Omar Majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya iliyokuwa njema na taufiki katika kulingania umma.
Amin.
Lakini pia vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila, mshukuru sana nyuma ya kamera ndugu yangu Ustadhi Abubakar, lakini pia na mchanganyaji wa picha mdogo wangu Ustadhi Mahmud Ali Hassan Zaoro ndiye ambaye aliyekuwa akitupeleka live kupitia hapa Masjid Songea TV akiongozwa na Mr. Salum Raha Matola. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Moja kwa moja tunasema kwamba tunakaribisheni sana katika vipindi vyetu mbalimbali kupitia hapa Masjid Songea TV, elimu kiganjani pako. Na moja kwa moja tunampelekea maiki shekhe kwa ajili ya kutuombea dua yetu ya mwisho kwa muda huu. Karibu shekhe.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-kufri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqna kulla halalan daima wa khilatika ya ulama, nahdha bil khair nukfa kulli shar, nahdha bil khair nukfa kulli shar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Mimi mpaka muda wa maswali nimewaingilia. Basi mimi nijua tena.
Wanasalimia, simama wakusalimia.
Ayala.
Hiyo sio wewe. Hiyo sio wewe. Sio wewe. Ni wao. Jazakallah khair. Vipi Shafi? Alhamdulillah. Shukran, jazakallah khair. Asante. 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 Vipi mwalimu, kwema?